Samson alipofanya masiara ya dakika kadhaa za masiara, mara ya kwanza anamtania Delila, anamwambia umenitania jamani baby, jamani.
Mm. Mm.
Amengoja nikwambie tena, anamwambia mbona umenitania jamani? Anangoja, anamwambia tena, masiara ya mara nne yaliharibu muondoko mzima wa Samson.
Mm. Amen.
Samson anasema sasa, baada ya kutoboa ile siri, anasema sasa nitainuka kama zamani nipigane nao. Alipoinuka majamaa wakamtwanga ngumi moja tu ya pua, nganga pau, tulia. Ah, jamani vipi, mbona nguvu sina? Ametulia wewe, ushaisha. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, kama zamani ulikuwa una power ya kiroho unapiga, kama adui alishanyonya nguvu, watakutwanga kisasa, watakuburuta mpaka unashangaa. Mwana wa Mungu mzuri kabisa, unaanza kuota na ndoto, unakimbizwa na vijoka rohoni. Yaani ujue tayari wewe ushapigwa, yaani umeshalazwa.
Umeisha.
Unaanza kuota ndoto, unakula samaki, pizza, unakula vyakula vitamu vitamu. Yaani jua umeisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jua umefanyaje?
Umeisha.
Usipoamka maana yake ndio safari inaondoka hiyo.
Mm.
Samson anasema nitasimama kama zamani. Anaambiwa tulia wewe, nguvu una.
Mm.
Anasema ziko, anaangalia hamna kitu.
Amen.
Namba moja, walikimbia kutoboa macho ya Samson.
Mm.
Tabia ya mlinzi yoyote akikamatwa na adui anatobolewa macho.
Amen.
Ndio rafiki ya mahali hata ukimwambia mkeo mbona naona kama familia yetu mbona haiendi kwa amani? Mbona naona kama kuna shida imeingia?
Mm.
Hamna shida yoyote, hamna, kuko na amani tu.
Mm.
Mbona hamna shida? Mume wangu, mbona kama kuna shida hapa? Hivi huoni kama familia sasa hivi inaenda mrama? Hamna shida. Mimi sioni shida yoyote.
Mm.
Wewe unadhani unaongea na mwenzio, macho yashakufa.
Amen.
Wewe ya kwako amebaki, mwenzio ashauawa, haoni.
Amen.
Cha pili wakiua, cha kwanza wakiua macho, cha pili wanaua nguvu.
Amen.
Samson wakamkamata wakamfunga minyororo, alafu nguvu yake ikaanza kutumiwa kusaga vitu katika jela, ikaanza kutumiwa kinyume na mapenzi yale Mungu aliyatuma hiyo nguvu itumike.
Amen.
Hello. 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 Unapoona kuna mambo yanakuwa hayaeleweki na wewe una amani na wala hushtuki wala macho hayaoni, jua wewe ni mlinzi lakini ushapigwa.
Mm. Amen.
Inabidi umwambie Mungu, nirejeshe niamke tena, nirejeshe niamke tena. Ulimwengu wa roho unataka ulinzi usiokuwa kawaida,
Amen.
kwa sababu ulimwengu wa roho ukishapigwa, ulimwengu wa mwili, yani wewe unaonewa na kila mtu, hata asiyefaa kukuonea atakuonea.
Mm. Mm. Amen.
Utashangaa una cheo kizuri, hata yule mfagia ofisi anaanza kukuonea, yaani unanyanyasika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mtu ana cheo anakaa kwenye kiti cha ofisi, lakini rohoni ashauawa.
Mm.
Alafu kuna kamfagia ofisi kenyewe kana babu yake kako ngende, unashangaa kanaloga kanapuliza ofisini.
Mm.
Unashangaa bosi mzima anaonewa, bosi anakaa anaumiza kichwa, nitafanya mbona yule jamaa ananitesa ananyanyasa.
Mm.
Hautanyanyasika kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni nyumba unayokaa, nasema wewe utawanyanyasa wao kwenye ulimwengu wa roho, bali wewe hautanyanyasika kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Hello?
Amina.
Washakuua.
Mm.
Kidada tu kimoja tu yaani akaeleweka hapo tu hapo, kamepanga kana karumu kamoja.
Mm.
Kanawatesa nyumba nzima hiyo. Mama mwenye nyumba mwenyewe anatamani amhamishe na hawezi. Yule na mimi nitamhamisha jamani, mimi nanyanyasa na hawezi sikiza, watu wanafanya mambo kiroho.
Mm.
Watu wanafanya mambo kiroho.
Mm.
Kiroho ukishawezwa, wewe ni kama tu kuku wa kumpiga supu.
Amen.
Huna lolote. Yaani mtu akikuangalia mweupe. Wakikuangalia mweupe huyu hana nguvu yoyote, hawezi kutuchanganya sisi.
Amen.
Lakini ukiwa na nguvu ya kiroho, ndipo utapoona watesi wako wanakimbia mbele yako kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Biblia inasema wabaya hukimbia pasipo kukimbizwa.
Amen.
Ninatangaza watakimbia pasipo kukimbizwa.
Amina.
Maana Bwana anarejesha macho yako. Mungu anarejesha nguvu yako.
Amen. Amen.
Hebu sema amina.
Ah!
Sema njoo.
Njoo.
Jina la Yesu.
Kwa jina la
Mwanzo 29, 21 hadi 25.
Mwanzo 29 mstari wa 21 hadi 25 unasema, Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
Aha. Aha. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wako. Aha. Ndio.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Aha. Aha. Aha.
Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Ndio. Aha. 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 Aha.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Endelea.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Aha. Kumbe ni nani?
Ni Lea.
Lea.
Kumbe ni nani?
Ni Lea.
Lea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ili jambo usilisome kimwili, lisome kiroho.
Amen.
Mm.
Ngoja nikwambie, hata kama nchi ni giza, hata kama ni nini?
Ni giza.
Ni giza, huwezi kunidanganya hata sauti isigundue kwamba ya mtu fulani.
Mm. Amen.
Si kama unanielewa vizuri?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata alipomgusa akashindwa kujua kwamba huyu ni fulani.
Amina. Mm.
Yaani maana yake hapa kuna jambo kubwa alishapigwa kiroho.
Amen.
Lakini fikiria mtu amelala naye usiku kucha, anaamka ndio anastuka, tayari alikwisha kupigwa rohoni.
Amen.
Si kama unanielewa vizuri?
Amina.
Maana yake alibakiwa na macho ya kimwili tu.
Amen.
Mm.
Mtu anabakiwa na macho ya kimwili tu baada ya kuuawa macho ya kiroho yanayomsaidia kulinda maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio namkuta jambo linatokea, likishaharibika ndio ana akili inastuka kwamba hey, lakini kweli hata mume wangu alikuwa ananiambia, hata mke wangu alikuwa ananiambia, hata pale mtu fulani aliniambia kwamba kazi hii inaweza ikavurugika, kumbe ndio anafanyeje?
Mm.
Maana yake huyu mtu macho ya rohoni yamekwisha kuuawa, yamebaki macho ya kimwili. Kwa anaishi kwa kutegemea macho ya nini? Kwa akishaona barua ya kuachishwa kazi ndio anajua, ha, kumbe nilichokuwa nimeambiwa ndio kweli. Sasa mtu wa rohoni ukimwambia vitu vya rohoni anakuelewa, anafanyaje? Lakini mtu aliyekufa macho ya kiroho na anategemea macho ya mwili, ukimwambia mambo ya roho hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako ya kiroho yanatakiwa yawe na ulinzi. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Yeriko, Yeriko ikafungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna mtu aliyeingia wala mtu aliyetoka. Watu wakafunga malango. Maana yake kama wana Israeli walikuwa wanategemea chakula kitoke Yeriko, hakuna anayekula. Kama wanategemea maji kutoka Yeriko, hakuna anayepata maji. Maana yake wameishia kukwama katika malango. Lakini kwa nini Yeriko waliwaona Israeli? Kwa sababu macho yao yalikuwa yanaona. Walikuwa wanafanyaje? Wanaona. Kwa sababu ya kule kuona kunafanya chochote ambacho kinatakiwa kifanyike kinakuwa kinajulikana haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kutambua vitu haraka. Usipambane na vitu unavyofanya kwenye nguvu za akili yako na mwili wako. Wekeza kwa Mungu kuliko nguvu zako, ndivyo utakavyoona unastawi na kupiga hatua. Kwa sababu vita vyetu sisi si katika damu na nyama. Yaani kama unafikiri vita yetu sisi ni damu na nyama, umechelewa. Umefanyaje? Vita yetu sisi ni ya kiroho. Maana yake mtu wa kiroho lazima awe hai, sio mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini akiwa hai, hiyo ni kazi bure tu. Mtu wa rohoni ndio anatakiwa afanyeje? Si kama kuna watu wananielewa vizuri.
Amen.
Si kama kuna watu wananielewa vizuri.
Amina.
Maana yake usipokuwa hai rohoni, we kupigwa utaonewa sana. Sasa ili uweze kuwa hai rohoni ni kujibidisha kuitafuta nguvu ya kiroho na Mungu aishi ndani yako, ndipo uhai wa rohoni unakuwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unapoanza kuweza kuwa ni mtu wa kuomba na unapata msukumo wa ndani. Maombi mazuri sio maombi ya kujilazimisha, ni maombi yenye msukumo wa ndani. Yaani wakati mwingine hata ujisikii kuomba, unasikia tu ndani furaha. Yaani unasikia burudiko ndani kwamba niingie niombe, ushanrise. Lakini hilo bubujiko haliwezi kuweko kama tayari umemezwa rohoni. Unaanza kusema ngoja tu Bwana atanirejesha. Bwana atakurejesha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na hamnaga msukumo.
Ukishaona hivyo ujue tayari unasaga ngano za watu magerezani. Mwambie Mungu nikomboe. Huwezi kutembea na Mungu na Mungu asikupe msukumo wa roho wake. Unakosaje msukumo ndani? Kwa nini? Manake ndani kumekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi kuna mtu hapa anaweza akaamka sasa tu leo sijisikii kuoga. Ukiona baraka ya mwili siku umeamka huko, okay. Ndivyo hivyo rohoni. Ukiona mambo ya rohoni unasema sijisikia, sina nguvu ya kufanya mambo ya rohoni, maana yake rohoni ushakufa.
Amen.
Kama unavyoamka mwilini unasema, yani leo nimeamka sijisikii kula. Naona tumbo langu kama aliko, okay. Maana yake kinachofanya usile sio kwa sababu hutaki kula, ni kwa sababu tumbo aliko. Sasa ndivyo hivyo mambo ya kiroho. Ukiona kuna mambo ya kiroho unataka kuyafanya, lakini unaona uzito, unaona kutokuweza, maana yake rohoni umekufa. Inabidi leo Mungu akuamshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Inabidi leo Mungu akuamshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fikiria huyu bwana Yakobo analala na Lea usiku mzima na ajui afanyeje. Asubuhi kuna pambazuka ndo anastuka, hey, wewe kumbe sio nani? Ah, Lea toka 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 toka, twende kwa baba yako tukatoe mashtaka.
Amen.
Inawezekanaje? Hili sio jambo la kawaida. Mama tu anapomzaa mwanaye hospitali akimuona hivi, hata akipelekwa huko akirudishwa bila sababu ndio mwanangu. Uongo kweli? Kama singekuwa vitu watu washabadilishwa watoto kibao tu hospitalini. Lakini mama akishazaa akimuona tu mwanaye hivi pa, hata akiondoka masaa 6 akirudi, anajua ndio mwanangu yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini adui anaiba nguvu yako na utambui, na wakati mwingine umeridhika? Kuna kiwango kilikuweko ndani cha kutafuta Mungu, na kile kiwango ukioni na umeridhika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefanyaje?
Umeridhika.
Kuna nguvu ulikuwa nayo uioni na umefanyaje?
Umeridhika.
Huwezi kuridhika kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana ukiridhika, maana yake umekubali kunyanyaswa na shetani. Na shetani akishakumiliki atakutumia kwenye kazi zake zingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unadhani nguvu shetani anaitoa wapi ya kuweza kuwashinda hata wana wa Mungu wakati mwingine? Ni hizo nguvu anazoiba ndani ya watu wa Mungu. Ndio hizo hizo anazitumia, anazigeuza, anafanyaje? Shaka mtu mmoja amepigwa kombora mpaka unajiuliza, hili kombora shetani anatoa wapi? Sio shetani anatoa wapi? Ni makombora yetu. Akishakunyang'anya anachukua mabunduki, anachukua mabomu yako, anakaa nayo. Hayo hayo ndani na kutumia kuwapiga wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia mlokole mmoja akapigwa kitufe kimoja huko cha ajabu. Mpaka ndio shetani nguvu hizi anatoa wapi? Sio hizo nguvu ni kule kwetu anaiba. Akishaiba anapeleka kwenye eneo lake, ndio anaanza kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akuamshe kwa damu ya Yesu.
Amen.